Ili kupata msaada wa serikali. Hii ndiyo ilikuwa kauli ya waziri wa michezo Ababu Namwamba alipokutana na mashirikisho ya michezo yote nchini hii leo.
Ababu ambaye amekutana kwa mara ya kwanza na mashirikisho ya michezo nchini ameyataka kwa pamoja kuhakikisha kuwa sheria hiyo ya michezo inafuatwa kikamilifu iwapo serikali itashirikishwa kwa njia yoyote.
We want to hear why some of you are not conforming to the dictates of this law.
Wakati huo huo, Namwamba ameyataka mashirikisho kuweka wazi fedha wanazopokea kutoka kwa wafadhili wengine kabla ya serikali kutoa mchango wao, sawa na kutahadharisha kuhusu kuwasilishwa kwa bajeti ambazo ni za uongo.
Barry, doesn't FIFA give you money? Just tell us how much they give you and what you do with it.
Kuhusiana na mizozo inayoendelea kushuhudiwa katika mashirikisho mengi ya michezo nchini, waziri amewataka washikadau hao kuhakikisha kuwa uchaguzi unafanyika kwa njia ya haki na uwazi ili kuepuka marufuku zinazowekwa na mashirikisho ya kimataifa.
Many of you hold elections which are not free, which are not fair, which are irregular, which result in unending governance issues.
Zaidi, waziri Namwamba ametoa changamoto kwa mashirikisho hayo kuhakikisha wanaweka mipango ya kukuza vipaji kwenye kila mchezo wanaoongoza. Lukman Mahmud, Citizen Nipashe.